Ni Machi 17 mwaka 2018. Naitwa Tumaini Msowoya. Hujambo na karibu MCL Magazetini, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kujua kitu gani hasa unapopata nakala za magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti unakutana nacho. Basi studio leo niko na Juliet Kulangwa, yeye ni mhariri msaidizi wa Mwananchi. Anatuletea uchambuzi wa kile ambacho unatarajia kukipata leo kwenye magazeti yetu. Mambo?
Poa. Za asubuhi.
Safi kabisa. Umeamkaje?
Salama kabisa.
Umeshaini?
Wow. Asante.
Haya, mtazamaji atapenda kujua hasa ni nini kimejiri kwenye magazeti yetu leo.
Habari nyingi kama kawaida yetu, lakini kwa uchache tu kwa msomaji wetu ambaye atataka anakwenda kutafuta gazeti asubuhi hii ni kwamba atakutana na nini? Habari kubwa ni kuhusiana na sera mpya ya elimu ambayo ilipitishwa mwaka 2014 nadhani. Serikali imesema haina mpango wa kuanza, yani utekelezaji wake hautaanza hivi karibuni. Kama ulisikia walikuwa wanasema watoto walioko darasa la 4 sasa hivi wangeishia darasa la 6 kuanza kutekeleza ile sera mpya ambayo inasema ni 1 6 4 2 3, kwa maana elimu ya awali inakuwa mwaka mmoja, elimu ya msingi inakuwa ni miaka 6 na miaka 4 sekondari, then unaenda miaka 2 elimu ya form 5 na 6, alafu chuo kikuu miaka 3.
Darasa la 6, yes. Form 5 na 6.
Lakini serikali imesema haitaanza hivi karibuni. Habari nyingine ni kuhusu kijiji cha Bangi. Sijui umewahi kukisikia? Kuna taarifa jana imetolewa kwamba kuna kijiji kimepewa jina maarufu la kijiji cha Bangi kwa sababu kati ya ekari 34 za bangi zilizoteketezwa 32 ziko katika kijiji kimoja. Unaweza kuona ni ekari 2 ni nchi nzima, alafu 32 ni kwenye hicho kijiji. Ni kijiji gani, kiko wapi? Ukipata gazeti la Mwananchi utafahamu.
Vijana wako watakuwa salama kweli? Au labda ndo wanaunga kwenye mboga?
Huko umeambiwa ni kijiji wanalima. Kwa hiyo labda wanalima ni hayo maswali unayojiuliza hayo yapo kwenye story yetu.
Wanalima tu. Na atakuwa analima na kupika.
Nyingine ni kuhusiana na Vintishi. Kama unakumbuka juzi rais alipokuwa Morogoro, kuna mama alijitokeza kueleza kero zake na akajipatia umaarufu kwa sababu baada ya kueleza rais akasema mimi nakuchangia, alimpa shilingi 100,000. Then akamuita mkurugenzi naye akamwambia amchangie. Baadaye watu wakajitokeza wakamchangia. Kama uliangalia ile mwisho unaona mama katoka na furushi kafungasha mzigo.
Uliona? Si haba. Jina lake lilimsaidia unajua.
Avintishi ametisha, Avintishi hapo akatisha.
Avintishi.
Sasa mwandishi wetu kule Morogoro alienda mpaka nyumbani kwa mama Vintishi. Tumejua siku ile alipata shilingi ngapi jumla, anaishije, na baada ya kupata hiyo hela mipango yake and so and so. Tumekuletea kwenye gazeti asubuhi.
Mama Vintishi kwa anaanza kupanga bajeti yake kulingana na kile kinacho.
Ya, ametisha mama Vintishi ametisha. Na labda ya mwisho kwa gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na kukamatwa kwa Watanzania na dawa za kulevya kwa Mombasa. Jana kuna Watanzania kadhaa wamekamatwa na kilo kama 30 nadhani za dawa za kulevya. Kwa hiyo kufahamu hao na hilo tukio zima iko kwenye Mwananchi asubuhi hii. Citizen na habari kubwa ni wataalamu wameishauri serikali kuhusiana na kufikia Tanzania ya viwanda. Unajua rais wetu amekuwa akihamasisha hiyo. Tunataka 2025 nadhani vision hiyo nasema 2025 tuwe Tanzania ya viwanda. Sasa wasomi wameshauri tufanye nini, tufike wapi, badala ya kusema tu ukiwa na blender mbili, ukiwa na vyerehani viwili ni kiwanda.
Tanzania viwanda.
Hawa wameshauri kwenda mbele ya hapo.
Nini kifanyike?
Yeah. Habari kubwa nyingine kwenye Citizen ni kuhusiana na Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zenye watu wasio na furaha. Unajua kuna
Mbona mimi natabasamu tangu nimeanza kipindi?
sio furaha, tabasamu sio furaha. Unaweza kutabasamu kudanganya watu tu kwamba unatabasamu. Kwa hiyo Tanzania imetajwa kuwa miongoni mwa nchi 10 duniani ambazo watu wake hawana furaha.
Watu wake hawana furaha. Na ni ya pili kutoka mwisho, niliona ile takwimu.
Okay. Na Finland ndio inaongoza duniani kwa kuwa na furaha. Kwa hiyo Citizen inakuletea hiyo kwa kina ni vitu gani walizingatia katika hiyo kuweka madaraja kwamba kwa nini Tanzania hiyo.
Ukisoma utafahamu.
Kwa kweli.
Yeah. Na nyingine kubwa kwenye Citizen ni kuhusiana na hiyo mfumo wa elimu, na wenyewe pia wameibeba, kwa sitaielezea sana kwa sababu tumeshaizungumzia huko.
Yeah, tushaizungumzia.
Habari kubwa kwenye Mwanaspoti leo ni kuhusiana na Simba na Yanga ambazo zinashuka dimbani sehemu tofauti tofauti. Yanga wao wanashuka wako Botswana, na Simba nao wako Misri. Yeah.
Nani ananyolewa, nani anasukwa?
Itajulikana tu, utafahamu. Habari nyingine ni kuhusiana na Richard Wambura, yule makamu wa rais wa TFF ambaye alifungiwa kujihusisha na soka maisha. Sasa aliyewahi kuwa mwenyekiti wa FAT, unajua kabla ya TFF ilikuwa FAT, Ndolanga amelizungumzia hilo kwa sababu katika moja ya mashtaka ambayo Wambura alikuwa anatuhumiwa nayo yanahusisha FAT, yani ni mambo yalitokea huko. Kwa hiyo Ndolanga amezungumza nini?
Huko nyuma.
Basi ukisoma Mwananchi utapata kufahamu.
Asante sana Juliet kwa uchambuzi huo. Mtazamaji wa MCL Magazetini, mpaka hapo hatuna la ziada. Kumbuka usikose kabisa nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hii leo. Lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa habari mbalimbali zinazoendelea kukujia. Naitwa Tumaini Msowoya, hadi wakati mwingine, kwa heri.